The God who was, the God who is, and God who is to come. This morning we have come to worship you, our God. You are the great I am. You are God who we serve. We worship you this morning. What a faithful God we serve. What a loving God we serve this morning. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe Bwana wastahili sifa zetu Bwana. Wastahili kuinuliwa Mungu wetu. Oh, we worship you, our Master, this morning. We magnify your name. We exalt you, Lord. Asante Bwana. Oh, there is no one like you, Lord. You will never ever change. You are the Lord and you remain the same. You will never ever change. You are the Lord and you remain the same. Lord, you will never, you will never change. You are the Lord and you remain the same. Father, you will never you remain the same. You are the Lord and you remain the same. Father, you will never, never change. You are the Lord and you remain the same. Father, you will never
Oh, we worship you, Lord. We worship you, mighty God. Oh, my Yakalaba. Oh, Lisaka Pahuna Bini. Au Popopia Biziti. Lingalabalasa. Oh, Yandibia Basoko Porobo. Ukabosia Balaba. Yakopia Biziti. Almighty God, we give you glory. We give you honor. We praise your name. Oh, Maki Isaka Balaba. Yandosala Baba. Inua sauti yako mwabudu Bwana. Oh, Mayakala Barosaka. Akubesi Alabadosaka Baba. Oh, Mayakala Balaba. Bandosilaba. Kalina. From the rising of the sun to the going down of the same, your name is to be glorified. You who reigns forever, you who does what no man can do. We bow to worship you. We bow to worship you. We bow to worship you, Lord. You deserve all the glory. You deserve all the honor. You are worthy of worship. Ikabakuda kabadesi alaba. Makoyeza kamalabalaba. Yokopopia bizitima. Aukalozi alaba. Yokopopia bizidi. On earth of God. Asubuhi na mapema, get the breakthrough for the day. Get the breakthrough for your week. In the name of Jesus Christ, elevate your voice, elevate your spiritual antenna, and arise in power and ascend in the realm of the Spirit. In the name of Jesus Christ. Yokopopia beka tabakani agada. Yokopode tatita daka dia mazokala. Yokopia baka tabakula gadiana. Yokopopia baka taba. You are the great God. You are the Lord who has the final word. You are the one who has the final say. We worship you. We lift your name. Glorify you. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in me. Have your way in us. Have your way in this service. I thank you for the day. I thank you for the week. It shall be great.
Every resistance I wear out. I declare, Lord God, be a season of great joy, be a season of well lifting. I call miracles to be. I call those to swing open. In the name of Jesus, abundance come our way. Lord, let's open up in Jesus' mighty name. Whatever stood to hinder us, I break and destroy. It cannot stand another day. I destroy every altar that has stood to hinder the people of God. In the name of Jesus, it is nullified, it is destroyed. It cannot stand another day. In the name of Jesus Christ, we declare decree the grace of God, the favor of God. We declare open heaven. In the name of Jesus, we will walk an open heaven. In the name of Jesus, the spirit of heaviness be thou destroyed in Jesus' name. Take your path, come our way. In the name of Jesus, I declare none will regret. I declare, Lord God, we shall enter the joy of the Lord. We shall enter our place of rest. We shall not God our mind stand. In the name of Jesus, I call this season to be. I call this season blessed. I call this season to bring joy. In the name of Jesus, let your word be fulfilled. In the mighty name of Jesus, I thank you and I give you glory. I give you praise, even Lord God, as we continue finalizing celebrating the feast, may we receive the blessing of the feast. I worship you. Thank you for everyone. This house, Lord, I call them blessed. Thank you for the success. They shall be great in Jesus' mighty name. Morning glory like Java focus. They shall be maker. Success shall be maker. Power. In the name of Jesus, I call men from all nations flock now mighty way. None will be hindered by the enemy. None will meet the season. In the name of Jesus, even Lord, the main man, they shall be man of one lifting. I call restoration to be. I call restoration come forth today. Restoration to table life. Restoration of broken walls of my life. Restoration of finances. Restoration of life. In the mighty name of Jesus. Ekapakuda gadeba. Yokopa likata yakada. Yokopo bobia bekataba. Eshifti. A turnaround. In the name of Jesus. Inakodia pakada. Yakopo bobia kalaba. Yokopo letia kaba. Yokopo satiana. Yokopo bebiagada. Yokotiakata. Do what you alone can do, Lord. Do what you alone can do in our lives. I pray, Lord God, everybody be blessed of you. Expand our territories in the come. In the name of Jesus Christ, I pray that Lord be blessed. I pray, King of Kings, the prophetic word, let it be fulfilled this very time, this very hour, this very moment, this very season. In the mighty name of Jesus Christ, I thank you and I give you glory. We give you honor, we praise you. We shall be marvelous, shall not be few. Be glorified, this man of glory. May you glorify us, that we shall not be small. In the name of Jesus Christ. Oh, Yakala Balosaka. Okobeta tiana kweleta tita. Yokobata ya kida gadula. Yokobata ya tita nuga. Okobia bakata. Yolotia tazikaba. Do something, Lord, that may know that our God and we serve and that you are with us. In the name of Jesus Christ, undeniable miracle. In the name of Jesus Christ, we give you glory, we give you honor. We give you praise. I pray, Lord God, for everybody, even those be not here. Stir up their people, Lord God. Orchestrate them. Let them desire the revival, the desire for the things of God be rekindled in their hearts. I worship you. I give you glory. I give you honor. We magnify your name. You are the Lord, you never change. We give you all the glory. We give you all the honor. Every endeavor, give us success. You are faithful. You never change. Receive all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Wajua tumeingia wiki ya ushindi mkubwa. Milango ambayo itafunguka itakufungukia kwako. Miujiza mikubwa ikakutendekee siku ya leo na huu mwezi. Nasema hii juma ukapokea miujiza.
Milango ambayo ilikataa miaka mingi ikafunguke. Mambo ambayo yalionekana yamefika mwisho yakafunguke kwa jina la Yesu. Utatembea kwa mbingu iliyofunguka. Oh, thank you, Lord Jesus. Wengine watakuona wakuulize nini ilifanyika. Utasema ni Bwana amekutendea, kwa maana utapokea miujiza ya haraka. Eze, you are worthy of my praise.
Worthy of our praise. Oh, you are worthy of my praise. Yes, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise.
Father, we thank you. I pray such a word revelation. I thank you for the season and for the week. None of our miracles shall be delayed. None of our blessings shall be withheld. No entrance shall stand our way. I declare no sorcerer, no witch, no power shall stand our way. Breakthrough shall be our portion and blessing of the Lord. I give you glory. Bless everyone in the house with the same blessing. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Pigia Bwana makofi. You praise Lord, you never change. And now, and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
May have an abundance for every good work.
Amen. Now I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Thank you, kushukuru Bwana. Na kwa wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, keep on winning. Na kila siku ukija, you perfect in prayer. Amen. Usikubali kukatizwa haya majira na utaona yale Bwana atatenda kwa maisha yako. Piga makofi kwa ajili ya jirani yako. Amen. Asante kwa Bwana wabariki wa kimataifa hao, wapigie makofi mazuri. Amen. Amen. Wataongezeka. Ningependa tuketi vizuri. Kama kuna kiti kiko mbele yako, kalia hicho kiti. Amen. Hallelujah. Kama promote yourself. It's a prophetic. Promote yourself. Anza kujizoesha kukaa mbele, sababu tukifika mbinguni utakaa mbele karibu na Mungu. Amen. Utakaa karibu na kiti cha enzi, hautakuwa wa mwisho. Amen. Nataka twende kwa neno la Bwana, Matthew chapter 6 33. Matthew 6:33. Tukifika pale sema amina. Amen. Twende pamoja. Bali kwanza ufalme wake na haki yake.
Na hayo yote mtazidishiwa.
Then chapter 7 verse 7. Hatujafika?
Ombeni nanyi mtapewa.
Ehe. Go. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni. Ehe. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa kama unaandika, tutaenda pamoja. Ningependa nikufundishe kitu ambacho hii wiki kutembea kwa mbingu ambazo zimefunguka. Amen. Kwa maana kama wewe muumini, kama wewe Mungu, mtu ambaye anaitanishwa na Mungu, inapaswa utembee kwa mbingu zimefunguka. Mtu akitembea kwa mbingu zimefunguka huwa anaona baraka za Bwana hata mahali wengine hawaoni baraka. Mahali wengine wanasema kumekauka, unasema hiyo ndio mahali pangu pa muujiza. Mahali wengine wanasema hapo haiwezekani, unafanya jambo linawezekana. Mahali wengine hawaoni muujiza, wako na uona pale. Na kwa hivyo ni muhimu mpendwa yeyote ambaye anaitanishwa na Bwana ajue kutembea juu ya mbingu zilizofunguka.
Na kwa hivyo ili utembee mbingu zilizofunguka, kuna ufahamu fulani maybe watu wengi hawajui, na tunakaa kana kwamba nini haijafanyika, nini hatujafanya, mbona Bwana hajakuwa mwaminifu. Lakini ukiendelea kujua jinsi ya kuhakikisha mbingu zako ziwazi, hivyo ndivyo utatumia those principle ama hizo funguo za ufalme. Yesu alisema nawapa funguo za ufalme na kwamba chochote ambacho mtafunga kitakuwa kimefungwa, sababu imefungwa na ufunguo, na kile ambacho utafungulia kitafunguka. Na kwa hivyo ni vizuri ujue zile funguo ama ujue jinsi ya kufanya mbingu yako ikae imefungua. Nilisema mbingu si kuangalia mawinguni uone imefunguka, lakini ni hali ama grace ambayo inakuwa juu yako, ili chochote unafanya ukiomba unaona upenyo. Na kwa hivyo Yesu anaanza kutuambia hivi kwamba maandiko yanasema kwamba seek ye first the kingdom of God, ama bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hivyo number one, kama utatembea kwa mbingu imefunguka, mtu sikia, mtu akitembea kwa mbingu ambazo zimefungika, mambo ya kawaida anang'ang'ana nayo. Hata kupata chakula ile ya kawaida inakuwa ni struggle. Hata kufanya yale mambo ambayo yanaonekana the very basic inakuwa anang'ang'ana nayo. Lakini ukitembea kwa mbingu imefunguka, unafanya mambo makubwa kwa urahisi, kana kwamba si jambo zito. Na hivyo ndio Bwana ni mapenzi yake wewe na mimi tutembee kwa mbingu zimefunguka, ili kama ni biashara umeanzisha inanawiri, kama ni project umeanzisha unairani kwa urahisi, kama ni lolote umewekeza mikono yako kufanya inabarikiwa na inaonekana matunda. Haufai kuimba ule wimbo wengine wanaimba. You should not call conspiracy what others call conspiracy. Ndio maandiko inasema. Na kwa hivyo ili usifanye hivyo, kuna ufahamu wa kukaa kwa mbingu ambayo imefunguka na kutembea kwa mbingu ambayo imekufungukia. Na inaanzaje? Maandiko inatuambia number one ni kujua ni nini ya kuweka mwanzo. Huwa nasema ukichukua mkebe na ujaze, una maji, mchanga na mawe. Ukianza na maji, mawe na mchanga itakosa. So putting your priorities right. Unaanza na gani, uweke gani na gani. Wapendwa wengi wanaanza na anyhow. Vile nilikwambia password ukipewa ni 2020, hauwezi ukasema nitaanza na 00202 ama ni bora. Kuna jinsi lazima ifuatane vile umeambiwa. Na kwa hivyo Mungu anatuonyesha jinsi ya kufanya. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake, na haki yake, na haya mambo mengine mtazidishiwa. Kwa hivyo ukianzisha siku yako, in the beginning God. Before I begin this day, God. Kabla sijaanzisha hiyo biashara, Mungu. Amen.
Amen.
Maandiko inasema in the beginning God. Kwa hivyo kabla hujaanzisha, Mungu atangulie. Ufalme wa Bwana uje. Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako. Before anything else, ufalme wa Mungu uje. Na wewe anasema tafuteni ufalme wake kwanza na haki yake. Kuna haki pia, righteousness. Kama utaona mbingu na kutembea kwa mbingu zimefunguka, righteousness is a key. Maandiko inasema righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to every man, every people. Kwa hivyo ufalme wa Mungu kwanza, number 2 haki yake, na kisha yale mengine yote utaongezewa kama bonus. Hayo mengine yote ambayo yanatuhangaisha ama tunayatamani tutaongezewa, ni ya kuongezewa. Hiyo ni mambo ya kuongezewa. Haleluya. Na ni vipi tunatafuta Mungu ama ufalme wake? Wakati umerauka morning glory, hiyo ndio njia moja. Wakati umerauka kumwambia Bwana, kabla hii siku ijaanza unatangulia. Kabla sijaanzisha shughuli za kila siku, ufalme wako kwanza. Hiyo ndio ufunguo. Amen. Ndio maana ukifika usifike na uzembe. Mwambie Bwana, sijakuja hapa kulala. Sijakuja hapa nitoke tu. Sijakuja kutimiza ratiba. Nimekuja nipokee kutoka kwako. Nimekuja nijiunganishe. Nimekuja kutafuta ufalme unamwabudu. Baada ya pale unaomba mahitaji yako. Ukijua hivyo utasema ile sacrifice nimelipa. Siwezi nikaacha usingizi wangu nije kulala.
Siwezi nikaacha usingizi wangu na nikuje nikatae kuomba nipokee. Kwa hivyo utaomba ukiwa hauna budi kupokea, sababu umelipa gharama. Amen. Na Yesu anatuambia baada ya hayo, anatufundisha, anaendelea kuambia ask ama ombeni nanyi mtapewa. Baada ya kutafuta ufalme, maandiko yanasema ufalme wako uje, alafu mapenzi yako yatimie, kisha tupe leo. So baada ya ufalme wa Mungu na mapenzi yake, unaambiwa ask, ask whatever, omba chochote. Kwa maana yule ambaye anaomba, tunaambiwa aombaye upewa, na atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Unaambiwa omba na utafute na ubishe. Kuna kutafuta uso wa Bwana, kuna kumwomba Bwana mahitaji yako, na kuna kubisha milango na mwambia Bwana, huu mlango ufunguke, huu mlango wa fedha ufunguke, huu mlango wa biashara funguka. So baada ya hayo yote, baada ya kuomba na kutafuta ufalme wa Mungu, enda ubishe huo mlango, enda ubishe kwa hiyo ofisi, enda ubishe hiyo contract. Unasema nataka hiyo contract, enda ubishe hicho ambacho umetamani. Amen. Enda ukiombe, ukikiomba mbele za Bwana, enda waambie naitaka, I want this. Amen. Hallelujah. Sikia, mtu mmoja alienda supermarket, alikuwa mtumishi wa Bwana, akaangalia nguo, na sababu alipenda akasimama, akaiangalia, akachukua, akavaa hiyo koti, na akasimama kwa kioo akasema haleluya. Kulikuwa kumenyamaza, wakakimbia, wakauliza hiyo ni nini imetendeka kuko hiyo kelele isikikangi. Pastor akasema ni mimi nimevaa hii suti nikaona ni nzuri, nikajiona nikiwa kanisani na nikasimama hivi nikasema haleluya. Wale Wahindi wakambariki na suti mbili. Bwana asifiwe sana. Kaambiwa tafuta ingine. Hiyo si ya kulipia, sababu aliona na akaipenda na akabisha. Kwa hivyo wakati unabisha unafunguliwa mlango anyhow. Ni hawajaokoka lakini wanampea, sababu kuna vile amejiona. As the man thinketh so he is. Amen. So number one ni kupitia kutafuta ufalme wa Mungu, na kisha pia kuna kubisha na kuomba. Ningependa niongelee kuomba. Huko kuomba, ile maombi maandiko inatuambia ikisema ombeni. Okay, hii inatumia ask, lakini nataka niende ask ni kuuliza. Kuna kuomba ya ask na kuna kuomba ya pray. Nataka nitumie ya pray. Njia ingine ya kufanya mbingu yako ikae imefunguka ni kupitia maombi. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, maandiko inasema confess your fault unto one another and that you may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Ama maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii yanafaa sana. Kisha inasema Eliya alikuwa mtu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii. Aliomba mvua isinyeshe na haikunyesha kwa miezi 6, miaka 3 na miezi 6, na akaomba tena kwa bidii. Maombi ambayo tunaomba mpendwa, kuna kuongeza bidii. Sema amen. Huyu bwana, huyu nabii wa Bwana aliomba sababu alikuwa anasimama mbele za Bwana. Nataka niongee hii ya pili sababu ndio nzuri. Hii ya kuomba sababu tunaongelea kufungua mbingu. Ile ya kufunga sitaki niongelee sana. Lakini tunaambiwa aliomba kwa bidii. Akaomba mvua ikunyesha, ama aliomba akafunga mbingu, na akaomba tena kwa bidii mpaka ifunguke. Wakati anaomba mara ya pili ili mbingu ilifunguke, maandiko inasema alienda kwa mlima na akaweka kichwa katikati ya miguu na akaomba, akamwita Bwana na akamwambia kijana yake, kimbia ukaangalia kwa bahari. Sijui bahari ilikuwa pale wapi, lakini alienda akarudi akamwambia hakuna. Akaendelea kuomba tu mpaka hiyo muujiza izalike. Akarudi tena mara ya tatu, ya nne, bado anaomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii. Usiombe pole, usiombe kidogo na uchoke. Omba mpaka upokee muujiza. Mwite Bwana, mngojee kwa bidii, tarry in his presence. Ukija wanawa ni kidogo sana. Hii unatari hata tunakuamsha tunakuambia masaa imeisha.
Kwa hivyo akiomba kwa bidii anafaa. Aliomba mara sita, mara ya saba akasema kuna kakitu kadogo kanitokea kama mkono. Akamwambia hiyo inatosha. Ende mwambie atandike, kwa maana nasikia sauti ya mvua mkuu. Wakati umeomba kwa bidii, pia kuna kusikiza, usikie sauti ya kiroho, uone. Amen. Aliomba kwa kuomba tu Bwana, he travailed. Kwa hivyo ili hiyo mbingu ifunguke, kuna kutravail in prayer, kuna kungojea, kuna kumuita Bwana kwa bidii, kuna kwenda extra mile. Jua kuna wakati nilikuwa naona watu wanafanya campaign, na so kuna kitu ilifundisha huo wakati hata mimi nikajiingiza, ilikuwa ya students. Na so kuna huyu mmoja alikuwa so determined kwamba message kama ni kwa WhatsApp groups anaituma mara kama 10 kwa siku akikampeni. Mimi naona niko na mambo mengi, nimetuma moja na nikaona inatosha. Yeye anatuma mara 10 hata 20. Achoki. Na si group moja. Akasema hapa hii hatuwezi. Tuachie. Kwa hivyo kuna bidii ambayo inaenda extra. Wengine ukisema mwingine akisema nimeomba hiyo morning glory, hiyo allow glory to God imeisha. Mwingine anabaki pale anaenda extra mile. Mwingine lunch time ako pale anamuita Bwana kwa bidii ile ile. Evening jioni hata hakuna ibada ya jioni anaitengezea yake. Morning kabla haijaanza anaanza sasa saa 8 kumuita Bwana. Hiyo ndio bidii inatofautisha yule ambaye anaenda ile ya kawaida na yule anaenda extra mile. Kwa hivyo kuna bidii, you travail, you prevent mpaka watu. Yaani unaombea hiyo jambo mpaka ifanyike. Si kuomba wakati upite, si kuomba hiyo umefanya, ni kuomba mpaka uone matokeo. Huyo Eliya aliomba apokee, yaani ilikuwa ni apokee matokeo ama apokee. Kwa hivyo aliomba kwa bidii, na maandiko yanatuambia maombi ya mwenye haki. Mwenye haki ni wewe, sababu you ride on the righteousness of Christ. Akiomba kwa bidii maombi yake yanafaa sana. Kwa hivyo ukijua hivyo, hautakubali kukaa kana kwamba hujui kwamba unaweza ukaomba na jambo ikatendeka. Wakati unaomba kuna kitu inatendeka. Divine presence, uwepo wa Bwana unakaa na wewe. Nini inamsababisha? Chapter 17 anasema, as long as the Lord liveth, before whom I stand, there shall be no rain. Mara ya kwanza hakung'ang'ana. He declared, he made a declaration. Why? Before whom I stand, alikuwa anakaa uwepo wa Bwana kwa maombi. Kwa hivyo ukitoka kwa maombi nasema you shall decree a thing and it shall be established for you. Job 18, 22 verse 28. Inasema hivyo 27 utaona ni baada ya kutoka wapi. You shall pray, alikuwa ameomba. You shall pay your vow. Then you shall also decree a matter. Kwa hivyo wakati ametangaza hivyo inafanyika kwa urahisi. Why? Sababu ya divine presence, uwepo wa Bwana ambao anatembea nao. Sema Bwana unisaidie nikatembea kwa uwepo wako ambao ni wa ajabu. Second Samuel chapter 6 verse 11 naongelea kuhusu Obed-Edom ambaye sanduku la Bwana maandiko inasema akalitia katika nyumba ya Obed-Edom Mgiti muda wa miezi 3, na Bwana akabariki nyumba ya Obed-Edom yote. Mungu akambariki sababu ya uwepo, divine presence. Uwepo wa Bwana ukija, mbingu inafunguka. Mbingu ikifunguka ni baraka tele. Na inasababishwa na nini ifunguke? Mojawapo ni hiyo kutafuta ufalme wa Mungu, ni hiyo kupitia kwa maombi, ni hiyo hayo mambo yote kumtafuta Bwana kwa bidii. Amen. Naweza nikasoma jambo lingine ya pili, ufunguo namba 2. Funguo namba 2 ningependa niongee kuhusu sacrifice. Genesis chapter 4 verse 5 inasema, but unto Cain not sacrifice, acceptable sacrifice ama offering. Maandiko inasema kuhusu, inaongelea kuhusu Cain na Abel. Na Mungu anamuuliza kwamba inasema but Cain unto his offering he had no regard, he had no respect, and Cain was very wroth of his countenance fell, and his countenance fell. If verse 7 inasema, if thou dost well, shall thou not be accepted? Anamuuliza kama ukitenda vyema hautakubalika.
Ama hautapata kibali. Kwa hivyo kuna sadaka ama dhabihu ambayo kubalika mbele za Bwana. Sema amen. Na hiyo ndio ningependa kila mtu wa Nyali West ujue kutoa dhabihu ambayo inakubalika mbele za Bwana. Kwa maana kama itakubalika mbele za Bwana, tutakaa inakataliwa. The opposite is true. Na ikikataliwa unakaa kwa ukiwa, lakini ikikubalika baraka zinamiminika. Amen. Amen.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sababu hiyo ndio ufunguo ambao lazima utumie. Alafu Wakorintho wa pili 8 verse 1 inaongelea kanisa ambayo inaitwa the Church of Macedonia ama Macedonia. Verse 5 inasema they did not anasema walitoa hata zaidi ya uwezo wao, sababu kwanza walijipeana mbele za Bwana. Kwa hivyo kule kutoa ili kama ile sadaka itakubalika, ni kwanza ujitoe wewe ukubalike mbele za Bwana. Verse 4 inasema and if therefore thou first willing mind, it is accepted according to him that a man has, and not according to what he has not. Nasema ni Mungu anakubali ukitoa kulingana na uwezo wako, kile ambacho una uwezo, lakini kwanza unajitoa wewe mwenyewe kama dhabihu iliyo hai. Sema amen. Ukijitoa kwanza, hata kile unatoa kinakubalika mbele za Bwana, na ikikubalika inafanya mbingu ikae imefunguka. Ni kulala tumelala ama ni point sijasema vizuri jamani? Kama tuko pamoja sema amen. Kwa hivyo inaanza na wewe kujitoa, na hata vile umekuja Morning Glory kumuonyesha Bwana nimejitoa. Alafu naenda extra unamwambia Bwana, what do I have? I give unto you by faith. Ikarudi ikiwa imejumuishwa, na ukitoa hivyo inafanya mbingu yako ikae imefunguka. Haleluya. Inafanya mbingu ikae imefunguka. Inafanya mbingu ikae imefunguka. Kwa hivyo huko kutoa pia kunaitwa sowing and reaping. Na ndio chapter 9 of 2 Corinthians chapter 6 verse 6 na 7 inasema yule ambaye anapanda, yule ambaye upanda haba atavuna haba. Unaweza ukaandika sowing and reaping. Baada ya kutambua kanuni kuna ya kupanda na kuvuna, unaweka seed na unamwambia Bwana, hii natarajia hivi, hii ni mbegu yangu kwa ajili ya jambo fulani. Hiyo itafanya mbingu ifunguke to respond to that. Inasema kila mtu atoe kulingana na kile ataamua kwa moyo wake, kwa maana God loves a cheerful giver. Amen. Hallelujah. Genesis 8:22 maandiko inasema as long as the earth remains, seed time and harvest shall never cease. Nasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa ari, wakati wa kazi na wakati wa kuzi, mchana na usiku havitakoma. Haya ni majira. Mungu alianzisha majira ili tujue kutembea na majira na kujua jinsi ya kuyafanyia. Na mojawapo ni majira ya kupanda na kuvuna. Anasema hayatakoma. Hiyo ni kusema yule ambaye hatapanda hatavuna. Lakini wewe kama mtu ambaye anakufahamu utajifundisha kupanda kwa sababu unaitarajia kupata mavuno, na utapanda kwa imani. Haleluya.
Amen.
Nataka nikomee pale. Acha tuombe. Baba, naomba ukabariki watu wako na ukawasaidie wakaweze kukaa kwa mbingu iliyofunguka hata siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini.
Amen.
Amen. Sema amen.
Amen.
Kama umepata jambo sema amen ya nguvu. Nataka turika point tatu ya kufanya mbingu zetu zikae zimefunguka. Number 1. Si tumekuwa na wewe. Number 1. Sasa kesho uje na daftari, unaandika notes, unaenda unadurusu ili hiyo kitu ijengeke kwa moyo wako. Sababu kama unaweza ukasahau kabla mhubiri hajasimama, shetani atakuwa amekuibia hiyo neno na itakufaidi. Amen. So kila mara kuja na uandike notes na uende urevise mpaka hiyo kitu you download it in your heart, mpaka ikufanyie kazi. Otherwise utasikia neno sema neno nzuri na itakuwa haitakufaidi sababu hujachanganya na imani. Number 1 tumesema ni kutafuta ufalme wa mbingu.
Number 2 tukasema ni kutoa sadaka inayokubalika. Number 3 tukasema ni kupanda na kuvuna, sowing and reaping. Amen. Hallelujah. So toa sadaka yako nzuri. Kama unalipa na M-Pesa 99 10 70,